Wenu, ninawashukuru tena kukuwa mbele za uso wenu siku ya leo, na ninaendelea kushukuru marafiki zangu wote, wafani wote wa Zum Talk Show na wenye wako wananifuata muda kama na huyu. Hakika ninasema asante sana kwa sapoti yenu. Najua ya kwamba mnanisapoti katika kila kitu. Na siku ya leo tuko na mgeni invité wetu ambaye anakuja hapa ku plateau ya Zum Talk Show. Eh? Na tuko na message yenye iko ya haraka sana, ndio maana sipendi uirate, eh? Kwa hiyo ninawasi please mwendelee kutega sikio yenu ili tupate kusikia mgeni yenye anatuletea, eh? Kwa hiyo mgeni wetu acha tumkaribishe, ni Pastor Silver Ammba. Karibu sana.
Asante, asante, karibu. Asante sana.
Na Mungu akubariki. Karibu tena.
Asante.
Ndiyo, karibu sana mchungaji, na mimi nakufahamu kama mchungaji, lakini ningelipenda pia uambie watu wajue kama Silver Ammba ni nani.
Asante sana. Ndiyo. Asante sana. Nashukuru kwanza kwa kunipokea kwa Zum Talk Show. Ni heshima na c'est un grand privilege kukuwa hapa. Asante kwanza. Kujibu kwa swali yako, nataka niambie watu ambao wako wanatufuata. Mimi naitwa Pastor Ammba Silver na niko kwanja baba wa jamaa, bibi yangu jina yake Mama Jemima. Niko na watoto mbili, Prince na Princess. Na niko pia mchungaji hapa Toronto, ninaongoza kanisa inaitwa Welcome Holy Spirit. Tuko Scarborough na njo kwa mafupi njo mio.
Oh, wow. Sasa mchungaji, mi naona mwa hii nchi maresponsabilite ziko za mingi, batoto unakutana kazi na sasa we kuchunga kanisa, eske unabijerea ye, unabiona ye ni rahisi ama?
Ndio. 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 Ni swali mzuri unauliza. Kwa wale wanataka kufahamu, ndio, Canada maisha iko tofauti na kwetu. Kama nasema kwetu, nasema Afrika en general. Maisha iko tofauti na mambo kweli ni mengi. Kitu ya kwanza ndashukuru Mungu juu niko na mke ambaye ananishika mkono. Kazi yenye ningifanya mwenyewe tunaigabula naye.
Ndiyo kabisa.
Ananisaidia sana kihuduma, kunyumba na kulea watoto, inarahisisha mambo. Hata tunatumika pamoja kwa kila kitu. Na kitu kingine ninaweza nikasema, tunaita kama priorite mu maisha. Unaweza kuwa uko busy na kazi, uko busy na masomo, mais Mungu anakuwa wa kwanza. Donc unapaswa kujipatia muda mwile busy, unajua kama hii saa yangu moya ndaipatia Mungu na unakuwa tu fidèle kwa ile saa.
Ndiyo.
Kisha na utaona Mungu anaenda anakusaidia na anakubariki yote yuko unafanya.
Ndiyo kabisa.
Njoo.
Ndiyo kabisa, tunashukuru mchungaji, munasikia vyenye anasema, eh? Sasa nilitaka kukuuliza tena na kungambo ya Wakristu mchungaji, unaona wanajitoa kwa kazi ya Mungu juu niko nasikia huku nje watu weko wanasema kama tunatoka Afrika, batu wengine walikuwa Wakristu wanafika huku banaacha Bukristu, na wengine walikuwa wanatumikia Mungu huko lakini wanafika huku wanaacha kutumikia Mungu.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa unaona je?
Ni bon, kazi ya Mungu, kusema kweli hapa Canada sio rahisi sana, sawa vile kwetu.
Eh.
Najua kwetu kuna maréalités zenye ziko tout à fait différent na huku. Watu wanatumika sana huku, ndio kitu niliona kwanza. Na hiyo mchoko inatuma saa zingine watu hawajitoi sasa wanapaswa kujitoa kanisani. Par contre kwetu kule kwa Afrika unakuta kuna wengine hawatumike, wengine wako na saa yote ya kwenda kanisani. Sasa hizi nilikuambia pale mwanzo, kama uko Mkristo na uko unanifuata, maisha Canada inaweza kuwa busy, kuko benye biko na majobe moya, mbili, tatu, unaweza kuwa hata na jobe 10, lakini mtu anakuwa na mapriorite. Mungu kwanja, kisha vingine vinafata. Nitaweza kusaidia wewe mwenyewe uko unanifuata, kwa maana ni lazima kuomba, ni lazima kumtafuta Mungu hata kama tuko Ulaya. Kitu unaweza kufanya wakati yenye unaona kwamba ni vigumu kufanya vitu kama vile unaweza penda ukuwe wakati wote kanisani, Ile wakati yenye unaikala huko mgari unatia mahubiri unasikia.
Ndiyo.
Ile wakati unafika kunyumba uko na 10 minutes, 20 minutes, unajikaza, unaziexploite kutafuta Mungu, kusoma Biblia. Unaona mama Mado, nilikuwa nakuambia pale mwanzo, sasa tuko tunazungumza na we. Mungu haiko kama vile jemadari. Kama uombe saa 10 atakupiga masasi unakufa. Pana. Mungu ni Mungu wa discipline. Ndio kusema unapashwa kujipatia discipline. Kama unasema Mungu nitakuwa naomba miniti 10, ujikaze tu hiyo miniti 10 uheshimie, Mungu atapita na kujibia pia.
Ndiyo.
Wakati yenye kuko discipline utakuta hata kutafuta Mungu inakuwa rahisi. Sijui kama unanielewa.
Ndiyo kabisa. Oh, nikizani wafani wote wa Zum Talk Show mnasikia mafasirio ya mchungaji, anasema kazi ya Mungu hapa Ulaya sio rahisi. Eh? Kwa hiyo acha tupumzike kidogo, tunarudi tena. Asante, tuko pamoja. Kwa hiyo mchungaji, sitakukamata muda mrefu sana.
Ndio.
Najua tutapata muda mrefu, siku ingine tutakualika hapa.
Ndio.
Ya, sasa nilipenda uniambie kwanza juu hizi siku niko na kuona sana uko kwenye Facebook live, ukipreach pale, manake uko na ubiri pale paka watu wote wanafurahi.
Ndio, ni kweli.
Sasa nilitaka kuuliza hiyo ufunuo umeitoa wapi?
Kabisa.
Juu na mimi nakufataka kabisa, na kama nauliza hiyo ufunuo umeitoa wapi, juu sio kawaida, mimi sionaki wa pasteri wengine wanafanya vile gisi uko nafanya wewe na wewe.
Wewe. Ni kweli, ndio. Nashukuru, ni swali mzuri na kushukuru sana kwa kuniuliza juu ya hiyo maombi tunafanya kwa Facebook. Unajua leo, muulimwengu ya leo, media ni ya lazima sana. Kama unataka uguse fasi yote mdunia leo, media. Nilikala nikaomba, nikaona Facebook inaweza kunisaidia kuhubiri. Unajua kwetu, kama unataka kwenda kuhubiri, unaenda manyumba ya watu, unagonga milango, unaweza kukamata hata baflo unatia mbalabala, unaanza kuhubiri, Yesu atarudia.
Ndio.
Me huku kwa vitu vingine ukifanya polisi itakufunga. Nikienda ku Facebook mimi nachapa injili, sina deni ya mtu, na mwenye anaguswa atanisikia. Na kweli niko naona matokeo mazuri juu kwa ile Facebook watu wako wanapona, kwa ile Facebook tuko tunaona watu wanapenda batiziwa, kwa ile Facebook makanseri iko inapona, mamiome iko inapotea. Sasa kumbe tuko tunagusa tena, haiko aseme tunagusa tu Wakongomani, tuko tunagusa watu wa Majamaiki, wa Saint Vincent, tunagusa watu wa Burundi, Rwanda, Chine, hata wazungu hapa hapa Canada. So inakuwa kama vile television yenyewe unaweza ukaangalia na ukaguswa pia na neno ya Mungu. Ndio maana unaona tuna exploiter sana Facebook zaidi ni juu ya kutangaza injili na kuevangelize. Unaona kanisa hata utumishi bila kuongea juu ya Yesu na kujulisha watu wengine kile kenye Mungu alitia ndani mwako. Kama ukijulishe watu hawatajua nini iko ndani mwako. Wakati yenye unautamka watu wanaweza wakasikia hekima fulani na wengine wanaweza wakabarikiwa pale na maisha inageuka na wanamjitoa kwa Yesu mara moja. Ndio maana unaona tunajitoa kwa Facebook. Kuna majamaa mengi ambayo wako wananiita wanasema, Pastor, tunashukuru, tuko tunasikia uwepo wa Mungu munyumba, wengine wanataka kutubariki kipesa na mambo mengine. Na ni tena kitu ingine sio kwa akili yangu, lakini ni Mungu. Unajua Mungu ndio analitaka hekima.
Ndiyo.
Saa zingine mtu unaweza wazia sema kama kusudi nifanye kitu kikubwa inabidi niwe na pesa nyingi. Mungu anaweza kupatia hekima kidogo saa vile ya Facebook na unajikuta unagusa dunia mzima.
Ndiyo.
Ndio vya Mungu vile.
Ndiyo. Kwa kweli tunashukuru sana mchungaji, na hiyo unasema njoo kweli hiyo juu na mimi nakufuataka sana.
Ndio.
Ikafika tu saa 3 kamili ya usiku make mimi naonaka ifo watu waanze kujiconnecte connecte haraka haraka juu ya kukufuata. Mimi naangalia watu wa Afrique du Sud, watu wa Congo, watu wa Rwanda, Uganda, fasi yote ya na Brazil kote, mimi naona wote wanajiconnecte connecte na Mi nasikiaka pia hata maushuda matemoanyaje ya watu pale beko banashuhudia matendo makubwa yenye Mungu eko nabafanyizia kupitia ile live Facebook yenye unafanyaka.
Ndio. Ndio. Brazil. Kabisa. Kabisa. Ndio. Ndio.
Unikumbushe kwanza juu niko naona ile Facebook inakuwa ya moto, inakuwa ya moto moto kabisa.
Ndio. Ndio.
Juu watu weko wanashuhudia matendo makubwa yenye Mungu anawafanyizia kupitia mahubiri yenye uko nafundisha pale.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Sasa na acha kwanza ni akose mimi sikujua saa mzuri, utuambie kwanza ni saa ngapi kwanza njo inakuwaka ile. Juu il faut tunaanza kuinvite watu bakuye kabisa bangalie matendo makubwa yenye iko na kuya kupitia mahubiri ya Pastor Silver Ammba.
Kabisa. Kabisa. Tunashukuru. Kitu ya kwanza ndarudishia Mungu sifa. Unaona kila kitu yote mtu anafanyaka ukiona kinafanyikiwa, sio tu maeforo yangu, ni Mungu kwanza ndio anafanyikisha. Ya pili, kuhusu mambo ya saa. Facebook Live nilikuwa nitaweza kupatia geneze kidogo ya mambo. Tulianzaka na maombi, ilikuwa kwa simu, ilikuwa kila siku ya ine ama tunaita Thursday, jeudi na 21h pile. Njoo ilikuwa siku tu ya maombi. Unanielewa? Lakini nikaona watu wanajingia sana na nikaona Facebook ni kitu ambayo tena kinaweza kikagusa sio tu watu ambao wana namba yangu, lakini inaweza kugusa watu wengi.
Ndiyo.
Ndio unaona mimi naingia kwa Facebook pia na kwa simu. Sasa hiyo siku ya jeudi, siku ya Thursday ni 21h juste kabisa, tuko pale mpaka 22h30. Lakini mimi naingiaka pia lundi, ile inadepende na disponibilité yangu, na souvent ni 21h30 ndio mimi nakuwaka huru. Mimi naingia kubariki watoto wa Mungu 21h30 ama saa 3:30 kwa Kiswahili ya Tanzania, mardi na mercredi, ile na depend na disponibilité yangu, lakini sana sana mtaniona ni saa 3:30 kamili mimi naingia. Mais kitu nina garantir jeudi na 21h juste, vendredi na 21h juste mtakuwa mnaniona pale, na juu tunatangaza injili ya Mungu. Na kwa hiyo ananifuata, nataka tu niwajulishe hii program sio kitu kawaida ama kitu kia wanadamu, ni ibada mzima. Na kwenye hiyo Facebook wa mingi wanaokoka, wa mingi wanasikia kufarijika. Unajua huko ni kitu niliona hapa Canada, mama Mado. Masaa maombi inakuwa kidogo sana maisha ya watu.
Ndiyo.
Na analize yangu ni kwamba kuna wengine hata kuomba ni vigumu sana. Unaona, ukiambia mtu aombe saa moja mwenyewe, akifanya miniti 5 busingizi.
Ndiyo kabisa.
Akikwambia usome Biblia ukifanya 10 minutes busingizi. Ile Facebook Live iko ni ibada tunaleta nyumba za watu. Ni ibada tunaleta mwako. Kama unajisikia hauna nguvu ya maombi, kama unajisikia hauna nguvu ya kusoma Biblia, kama hata unakwenda kanisa difficilement, njoo opportunité ile tunaleta mwako bunyumba kusudi Yesu atawale munyumba, upate saa kabisa ya kuomba Mungu, saa ya kusikia neno ya Mungu. Na unasikia watu wengine tukimaliza hiyo show ama I mean, tunamaliza hiyo kazi kwenye Facebook, wanapata hata nguvu kiroho ya kuomba, ya kukuja kwenye mkutano mbalimbali, na njoo na mimi na Mungu atanilipa kwa ile kazi.
Ndiyo. Ndiyo kabisa.
Njoo.
Yeah, kwa kweli tunashukuru na wafani wote wa Zoom Talk Show, nikizani munasikia anasema saa ni saa 3 kamili.
Ndiyo. Ndiyo.
Never juste mukifaransa tuko pamoja na Kifaransa na Kiswahili na Kiingereza tutakichomeka hapo.
Ndiyo. Kabisa.
Msijali. Sasa pastere, mi nakuonaka tu lakini Facebook live huko tu wewe mwenyewe. Sasa mama pastere naye tungali tunamhitaji. Unajua si mama na mara saa moya wewe ni baba hautasema vile vya ndani ndani juu ba mama biko pale.
Ndiyo.
Sasa tunahitaji mama pastere naye akuye atupatie pale vyetu vya mama alafu tufaidike, si vile?
Mama Nasa. Sasa nilikwambia swali ya kwanza uliniuliza kama mimi nafanyaka juu ya kutumika, juu ya kuchunga pia jamaa, juu ya kanisa. Ndio nikakwambia kama niko na mke ambaye ananisaidia.
Ndiyo, ndiyo.
Anasaidia wakati unakuta niko na ubiri watoto wasifanye fujo, yeye iko pale. Zaidi anazoea kuwa karibu yangu, anikala kukiti.
Oh. Yeah.
Lakini hauwezi kumuona mimi anakuwaka pale.
Ndiyo. Yeah. Mimi nasikia kaka sauti kama samwa pale keko kanaingia amu aseme amena.
Anakuwaka karibu.
Ndiyo kabisa.
Njoo ile wanasemaka hero dans l'ombre. Yeye ndio anakuwaka hero yangu.
Okay.
Iko muombre lakini ananitia nguvu.
Okay. Mungu amubariki sana na tungali tunamhitaji sisi wa mama akuje kutufundisha.
Amen. Kabisa.
Kwa hiyo wafani wote wa Zoom Talk Show tuko pamoja, acha tupumzike kidogo alafu tunarudi tena.
Kabisa.
Asante.
Thank you.
Sasa mchungaji, utuambie kwanza, na we ulilalaka tu kalota aseme kesho mimi nalamuka nafungula kanisa, ama mama njo alikuambiaka aseme fungula kanisa?
Ndio. Ndio.
Juu mi naona uko naenda huku na huku, ulilotaka wala ni nini? Utuambie parcours yako iko je?
Nashukuru sana, ni swali mzuri. Mi sikuanza huduma hapa. Niko natoka mjamaa ya watumishi. Mama yangu ni mchungaji. Niko na myomba Apotera mchungaji. Na mimi nawaza hata wale watu wako nyuma kamera ni watoto wa kiroho. Nawe peke.
Ndio.
Donc kwanza kwa kujamaa. Nilikuwa natoka mjamaa ya Wakristo. Nilikuwa muimbaji kwenye kwaya na miaka 12.
Oh.
Kisha nikakuwa muombaji. Kisha nikaanza kuwa napiga hata miziki. Hata hapa Canada wakati nilifika nilikuwa napiga miziki mkanisa miaka 7. Unanielewa?
Ndio.
Naimbaka pia sana. Ukipiga jina yangu unaandika Pastor Silver Ajabu. Ajabu ni nyimbo mamangu aliimba. Mungu wetu ni ajabu.
Manake hapo utatuburudisha na kanyimbo kadogo, si vile? Utatuimbia tu hata kadogo juu tunasikia kama hey, na ni mwimbaji wa ndugu, mko mnasikia wafani wa Zoom Talk Show, eh?
Kweli? Najitahidi kidogo kidogo.
Msubiri kidogo mtasikia sauti yake.
Sawa, kuna nyimbo moja tulikuwa tunaimba sasa tuko wa jeune Bukavu, tulikuwa na groupe yetu ilikuwa inaitiwa Union des Jeunes Sauvés.
Okay.
Donc ni groupe tulianza ilikuwa tunaita IGS.
Okay.
Na wakati tuko tunaenda tunahubiri zaidi mu mabalabala, mu masoko, mu mahopitali na mu makaa basoda. Nilikuwa na miaka 14 ama 15.
Okay.
Tulikuwa tunafaa tunaikala tunaimba nyimbo zamani ulikuwa mtumishi, chombo cha Bwana Mungu, shujaa, uliwaleta wengi kwa Injili, nami ukanileta kwa Yesu. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi mtumishi? Kisha nasema sote twaomboleza na kulia, uko wapi shujaa wa imani? Tunapozikumbuka nyimbo zako, karama na huduma wako, uko wapi?
Haleluya.
Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi mtumishi? Naimba hii nyimbo juu sasa vile tuliongea mwanzo, wengi wanafika Canada walikuwa wapasteur, wanatupa Biblia pembeni. Wako wapi? Wengi walikuwa waimbaji wanafika Canada hawatuwasikie tena. Maombi yangu kwa watoto wako wanatufuata hapa, kama ulikuwa unahubiri masoko, sasa vile mimi nilikuwa nahubiri masoko, njoo kwenye nilianzia huduma mu masoko na mu mahopitali na mabalabala.
Oh. Ndiyo.
Leo niko mimi nasafiri na nilikuwa Brazil, nilikuwa Uganda, nilikuwa Kenya, nilikuwa Rwanda na niko hapa leo tunafanya kazi hapa Canada, tuna kanisa. Sikulala na nilamuka tu, nilikuwa niko na parcours nilipitia, niko na wababa wa kiroho waliniongoza, na maombi yangu niko naambia watu huko wananisikia, kama uko mtumishi wa Mungu, il n'est jamais tard kurudilia Mungu.
Okay. Okay. Ndiyo.
Watu wote wanaweza kuja muhimu gini, unajikuta unasahau Mungu wakati fulani, lakini sasa ninaimba hii nyimbo, uko wapi? Ni wakati ya kulamuka. Unajua Yesu yu karibu kuja, na wale watumishi kweli watakuwa jugés sévèrement.
Ndiyo.
Ulijua Yesu kisha unaenda jehanamu, ulihubiri kisha unaenda jehanamu, ulikuwa mwimbaji kisha unaenda jehanamu.
Yo.
Ni shida sana.
Sana kabisa.
Maombi yangu ni kwamba wote ambao wako wanatusikia, kama uko Bulaya na unasikia saa vile maisha yako ya kiroho ilikufaka ilififiaka, Mungu angali Mungu wa rehema, ni Mungu angali Mungu wa upendo. Ukimrudilia, anasema ukinitafuta utanipata.
Utaniona.
Wanitafutao watanipata, kama wanitafuta na roho yote.
Watani.
Mungu ni Mungu wa upendo. Njoo tu jibu kwa swali yako hii.
Oh. Ndiyo mtu mchungaji, tunashukuru sana juu ya nini nilikuuliza vile, juu uko nakutana watumishi wengine ni kulamuka tu unajikutana kesho wanaanza kanisa, kumbe weye parcours yako ulianziaka depuis ulikuwa mnyumba ya wachungaji, eh?
Ndio.
Kwa hiyo tunakushukuru sana na Mungu akubariki, aendelee kukupaka mafuta, uendeleshe kazi ya Mungu kabisa, tutakusapoti pia.
Nashukuru Mungu. Amen. Amen. Tunashukuru kabisa.
Yeah. Asante sana wafani wote wa Zoom Talk Show kwa kutusikiliza. Tuko hapa na mtumishi Ammba Silver. Mnamsikia yeye mwenyewe. Hapa mnamuona Eco Life, mnamsikia.
Kabisa.
Sasa mchungaji, utanisamee kidogo, mimi najua ujumbe yenyewe ilikuleta hapa ingaliki tu.
Ndio. Ndio.
Unisamee kidogo juu niko na hii ulizo.
Hakuna shida. Unaweza uliza.
Sasa we kama vile mchungaji unaona maendeleo gani iko katika communauté congolaise? Juu yeah, hapa Canada kuko maendeleo.
Hapa Canada? Bon, communauté yetu ni communauté kubwa. Ndasema ya bien niko mimi naona. Communauté congolaise hamuna tu bibaya. Unajua mkila communauté munakuwaka mafaya mais kuko pia ma point positif. Récemment niliona par exemple Obuguma. Obuguma ni mouvement yenye nilikuwa naikala na bibi yangu, mimi nasema Obuguma njo kitu gani? Sasa mimi naona Obuguma inaenda kuangalia wagonjwa. Obuguma njo yenye itaenda kupana mangombe mandoa. Obuguma njo yenye itaenda mpaka Windsor kutafuta watu. Nasema hii njo ma action ya kuwa na encourager. Ni communauté congolaise.
Ndiyo kabisa.
Kisha Zoom Talk Show.
Hey.
Eh? Tuko ku Zoom Talk Show sasa hii. Eh? Mu Canada, unajua nileta hapa.
Yeah.
Nilikuwa naangalia série zako. Naangalia kisi qualité kwanza za image. Naangalia professionalism. Mimi nasema no, hawa watu ni watu ya kuencourager.
Ndiyo kabisa.
Parce que mubulaya, mu Canada, mwi dunia hiyo mavideo niko mimi naona ku Zoom Talk Show ni mavideo ziko sa niveau ya moya na Hollywood.
Oh, haleluya.
Nanielewa? Ziko video zimoja
Rudilia kwanza pale ziko.
excellence.
Haleluya.
Excellence. Hata picha zako. Unakumbuka hata kwa Facebook niliona unafaa show, mimi naangalia nasema hii ni ajabu wapi hapa? Excellence. Ni vitu ya kuencourager, unaona?
Haleluya.
Bila hii plateau leo hatungi pana message. Mais kama ndeza kia mu plateau kama Zoom Talk Show na pana message nakuta wandugu wetu wote wanaongea Kiswahili. Si ni kitu ya kuencourager. Ni kuomba Mungu asaidie Zoom Talk Show ikuwe na mastudio. Tuzisogeze kila Canada kisha tusogee na mwetazi. Ni juu ya nini juu?
Haleluya.
Inafaa inako nafaa vitu ya maana.
Acha niwaambie, huyu ni mtumishi ambayo anasema kama anataka Zoom Talk Show iendelee.
Ndiyo. Iende.
Nikizani niliwaambia mwisho inaisha ya kwamba maana Zoom Talk Show imebarikiwa. Unasikia maneno ambayo inatoka katika mtumishi wa Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Ninashukuru sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki.
Njo maombi yetu ile. Zoom Talk Show isiishie tu mu Toronto, iende Windsor, iende Vancouver, iende Calgary, iende Saint John, iende ishuke États-Unis, tuisikie kama tunaongea CNN, tuisikie nayo iko New York.
Haleluya. Haleluya.
Iende wa California, iende hata Japon.
Haleluya.
Najua kuna watu hata wanatufuata kutokea Japon mu maombi. Pourquoi pas Zoom Talk Show ifikishe pia kule ujumbe. Na ni fierté kwa Bakongole yote kama tunaweza kuwa na plateau mzuri. Niko hapa, angalia hata hizi tasi. Ça c'est l'excellence.
Oh, haleluya.
Angalia tout ce que je vois ici, niko na analyser. Hizi si ni excellence hii. Donc ma idée kidogo kidogo, lakini una sentir que ça fait du bien.
Ndiyo.
Pour revenir à la question ya communauté congolaise, sione tu mabaya, je vois aussi le bon sens, je vois aussi quand même batu bengine wanajitahidi juu ya communauté. Sisi tuko batumishi ya Mungu, nous nous occupons de la communauté. Unaona? Na ukiangalia kila communauté iko na ma challenge yayo.
Ndiyo.
Lakini challenge inasaidia, inakupatia akili kusudi uangalie wapi haviendeke, niparekebishe, na kesho unajikuta tuliendelea.
Ndiyo. Ya, kama vile mnasikia pasta anagusia juu ya Obuguma. Kwa kweli Obuguma iko inatumarke sie wote. Unakutana ni kikundi kimoja, manake kiko bien organisé. Ukienda ku Facebook, we andika tu Obuguma Canada, alafu utaiona pale. Kwa kweli wakati wa shida tuko pamoja, tunajikusanisha, Na wakati wa mafete watu wote wanajikusanisha, wanaungana pamoja. Kwa hiyo bwana, sitasema mingi, lakini communauté congolaise nayo iko nafanya kazi yake. Asante sana. Sasa mchungaji, kwa kumalizia, Niliambia watu kama kuko ujumbe ambayo inakuya ku Zoom Talk Show, ujumbe yenye iko ya haraka sana tena yenye iko special, eh?
Ndio.
Sasa nilitaka uambie sasa ni ujumbe gani yenye unaleta siku ya leo, eh?
Ndio.
Tunatega sikio tuisikie, mchungaji.
Mtaisikia kabisa. Bon, niko hapa ni juu tu ya nilisahau hata kuambia jina ya kanisa inaitwa Karibu Roho Mtakatifu ama Welcome Holy Spirit. Na tuko mwinchi ya Uingereza, lakini ni Welcome Holy Spirit.
Ndiyo, ndiyo.
Na tunakaribisha kila mtu, ukuwe mu Toronto, ukuwe mu Hamilton, ukuwe mu St. Catherine, ukuwe sijue Buffalo. Tuko na watu wengi sana wanatokea Buffalo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo kabisa.
Ukuwe Windsor, wandugu yetu Windsor kule, ukuwe tushukuru Mungu pamoja. Na mimi najua mtabarikiwa. Ndio ujumbe kubwa kwanza hii.
Ndiyo.
Na kitu kingine yenyewe nitaongea hapa, siwezi toka hapa bila kumtukuza Yesu. Siwezi toka hapa bila kuambia wenye wako wanifuata juu ya Yesu. Na maana ukishaangalia leo wakati ambao tuko hamo, hii saison tuko hamo, spirituellement parlant ni saison ya usiku.
Ndiyo.
Pourquoi? Parce que nilijiréférer na hiyo proverbe Yesu alipana ya 10 vierges. Kulikuwa watano walikuwa wasazi na watano walikuwa wenye hekima. Wale ambao walikuwa wasazi walitumikisha mafuta yao, wakatumikisha tala zao.
Ndiyo.
Wengine walikuwa na busara wakachunga mafuta na kuchunga taa zao, wakati yenye walisema bwana harusi anakuja, wakaja kuwa tayari kwa kumpokea. Na nisikia?
Ndiyo.
Na ilifanyika ni hiyo minuit, midnight hour. Kwa nini? Inamaanisha nini? Leo maisha yetu ya Kikristo tuko kama vile bibi harusi ya Yesu. Yesu iko anakuja kama vile bwana harusi kuchukua kanisa.
Ndiyo.
Unanisikia? Kuuzisha ama kutumikisha mafuta ni kusema nini? Ni kama vile tunaona makanisa leo unakuta watu wanachuruza mafuta juu upate baraka, watu wanachuruza maji juu upate baraka, wengine wanachuruza hata mamishwa.
Ndiyo.
Niliona hata fasi nyingine wanachuruza damu ya Yesu. Nanisikia? Hauwezi ukauza utukufu wa Mungu, hauwezi ukauza uponyaji wa Mungu. Leo tuko tunaona maprofesi huku na huku, watu wanapenda unabii sana, lakini je, hizi unabii zote zinatoka kwa Mungu ama ni mwanamke mwenye hana busara? Sisi tunapenda tukue hiyo kanisa ambayo ni kama mwanamke ana busara na hekima, anachunga mafuta yake, anachunga tala yake. Wakati bwana harusi anakuja, tunaenda tunamlaki hewani sote pamoja.
Haleluya. Ndiyo.
Ukiwa mgonjwa, ukiwa una shida lolote, uilete mbele ya Mungu. Tuko localisé hapa Toronto, Scarborough. Adresse ya kanisa ni 1570 Midland Avenue, unité ni 16, na iko kwenye intersection inaitwa Midland and Lawrence. Nitaisema pia hata mkifaransa, nous nous sommes situés au 1570 Midland Avenue, unité 16. C'est l'intersection principale, c'est Midland Avenue et Lawrence Avenue, juste l'arrêt qui suit. Mutatukuta pale, tutakuwa pale à partir ya samedi. Tunataka Yesu asikilikane muhimu gini. Tunataka tupige kengele kwamba kanisa la Bwana linabidi kujitayarisha.
Haleluya.
Usiangalie makosa yako, usiangalie zambi zako, angalia huruma ya Yesu, angalia kazi Yesu alifanya msalaba juu yako, na ukuje gisi ulivyo, na Mungu atakupokea na atakufanya mtu mpya.
Haleluya. Haleluya.
Mubarikiwe sana. Na ningetaka kama unataka kumpokea Yesu wakati unanifuata hii, nataka tu uombe, ikiwa ni mchumba, ikiwa ni kutelefoni unanifuatia, ikiwa ni kutelevision nyumba yako, nataka leo sasa vile unasikia hii ujumbe useme, Bwana, mimi nataka niwe bibi harusi ambaye ana busara. Sitaki niishi katika zambi, sitaki niishi katika uongo, sitaki niishi hata katika manyumba ya madeuxième bureau. Canada hapa watu hawapendi olewa, wanapenda kuishi makopinage. Hii ni wakati ya kutoka mwile mauchafu na kutengeneza, maana sisi ni bibi harusi ya Yesu.
Haleluya. Haleluya.
Kama uko mtumishi wa Mungu, una kanisa, hautaishi na sadaka za watu, utaishi kwa neema ya Mungu. Ndio maana naomba hata watumishi wa Mungu mwanze kutafuta makazi, mutumike, msidepende tu na mifuko ya watu wa kanisa, maana iko inatuharibisha reputation.
Ndiyo. Haleluya.
Mnanisikia?
Haleluya.
Tunapaswa kuvalorize tena jina ya Yesu zaidi mumili yetu ya watumishi, na Mungu aliye mbinguni atatubariki kwa kazi yote tunafanya. Nataka niombe na wewe, sema: Baba, katika jina la Yesu ninatubu dhambi zangu leo na kupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nakubali leo kwamba nimekufa na wewe, tena nakubali kwamba tumefufuka pamoja, niko mtu mpya. Na ukija leo Baba, nitaenda nawe hewani kukulaki. Asante kwa kunifanya mpya na kwa kunibariki. Roho Mtakatifu, karibu ndani mwangu, katika jina la Yesu, amina.
Amena.
Kama ulifanya hiyo maombi, Yesu amekupokea na uko mtu mpya na umebarikiwa. Asante.
Oh, haleluya. Tunashukuru sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana.
Mimi ndio nashukuru sana kunipokea.
Tena tunashukuru kabisa kwa kuitika invitation yetu hapa ku Zum Talk Show. Sawa, kwa kumalizia nikizani wafani wote wa Zum Talk Show munasikia address, munasikia nilisikia tena pale jina ya kanisa tena inaitwa nini?
Karibu Roho Mtakatifu. Welcome Holy Spirit.
Karibu Roho Mtakatifu, Welcome Holy Spirit. Kwa hiyo ndiyo kabisa, wewe ukiandika tu Welcome Holy Spirit utatupata hapo.
Anza tupata hata kwa Facebook.
Sisi wote tuko hapo.
Kabisa.
Karibu sana, mkuje tufunguliwe. Wenye wako na mizigo walete tu kwa Bwana. Bwana ndio atawatua. Kwa hiyo tunashukuru sana mtumishi wa Mungu, ndiyo.
Mimi ndio nashukuru sana kabisa.
Na kwa yeah.
Nashukuru sana, Mungu awabariki wale ambao wanatufuata.
Ndiyo.
Mungu awabariki mke wangu, abariki jamaa langu, abariki kanisa letu la Welcome Holy Spirit. Sasa vile Mama Mado aliongea, iko kwenye Facebook, Welcome Holy Spirit Ministry to All Nation. Mnaweza mkatupata. Mungu awabariki pia watu wote wa pasta, makanisa ambayo inatustenie kama vile Papa Theo anapiganisha kule Hamilton, St. Catherine, Pastor Vital na watumishi wote wa Mungu, Pastor Lweso na wote ambao wanatuunga mkono. Mungu azidi kuwabariki. Na Mama Madeleine, Mungu akubariki sana na abariki pia huduma yote mnafanya.
Amina. Amina. Asante, Mungu akubariki.
Asante sana.
Kwa hiyo tunawalaga sisi wote kwa pamoja. Bye.
Kwa heri, bye bye.
Could get me or they could get ice cream. My style is such that there's no.